Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa tutaenda kwenye andiko letu la siku ya leo, andiko la siku. Tanifungulia kitabu cha Waamuzi 11, kitabu cha Waamuzi 11 mstari wake wa kwanza, ikipendeza Mungu mpaka wa tatu.
Nitasoma Waamuzi sura 11 mstari wa kwanza, anasema: Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa
Ndiyo. Huyu Yefta Mgileadi alikuwa,
mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
ndiyo, alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Gileadi akamzaa Yefta,
Gileadi akamzaa Yefta,
mkewe huyo Gileadi akamzalia wana.
mkewe huyo Gileadi akamzalia wana.
Na hao wana wa mkwewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa,
Nao wana wa mkewe walipokuwa wakubwa,
wakamtoa Yefta
wakamtoa Yefta na kumwambia,
na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
kwa sababu u mwana wa mwanamke mwingine.
wewe kwa sababu ni mwana wa mwanamke mwingine.
Mstari wa 3 anasema, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze,
Ndiyo. Ndipo Yefta akaondoka katika miji yao akaenda zake,
akakaa katika nchi ya Tobu.
akakaa huko Tobu.
Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba kila mmoja amesoma hii taarifa, ama kati yetu kuna wengi, inawezekana mnajua historia ya Yefta vizuri hata kunizidi. Najua unasoma Biblia hata kunizidi, yawezekana. Lakini mimi nimepata ujumbe katika hilo somo ndogo, na ujumbe huu nauleta jioni ya leo. Najaribu kuongea kwa sauti ya upole ili uweze kunielewa. Huyu Yefta alikuwa ni Mwisraeli, na huyu Yefta baba yake alikuwa mtawala, alikuwa muamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa waamuzi. Na baba yake Yefta alikuwa mwamuzi jemedari katika Israeli. Lakini siku moja inatokea wakati baba yake Gileadi amefariki, amemaliza kazi yake. Baba yake alikuwa ameoa, amezaa watoto na mama wa ndoa. Tunaona pale kwamba wale watoto wakaandamana, wakasema ya kwamba Yefta hatumtambui kwa sababu yeye ni mtoto wa mwanamke kahaba na huyo mwanamke hana ndoa. Kwa tayari wakaichochea chuki, na chuki walioichochea Yefta alipoiona akasema, hawa watu wana chuki na chuki yao ina kiwango kikubwa kiasi kwamba wanadiriki hata kuniambia kwamba mimi sina urithi katika nyumba ya baba yangu, katika vyote baba yangu alivyoviacha, mimi sina urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la kawaida tu sana, lakini kwa sababu ni neno la Mungu lina pumzi itakayoleta uzima na uhai ndani yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yefta alipogundua kwamba kuna chuki, ndugu zake wanamchukia, yeye akaondoka. Lakini huyu Yefta ndani yake alikuwa na siri ya ushujaa, alikuwa ni jasiri. Tunaposema shujaa, ni mtu anayepigana vita, ana sifa ya kushinda baadhi ya vita fulani. Kwa huyu Yefta naye kuna baadhi ya vita alivyovishinda, kuna baadhi ya vita alipigana akashinda. Baada ya baba yake mzazi Maana baba yake naye alikuwa jemedari mkuu, shujaa wa vita. Alipokufa katika enzi za Waamuzi, Yefta akabaki na silaha ya baba yake. Ina maana alipigana vita na akavishinda vita, na ndio maana Biblia inasema kwamba shujaa Yefta. Ijapokuwa wanajua ya kwamba yeye ni shujaa, wakatengeneza chuki, na yeye akaondoka akaenda katika mji ama nchi ya Tobu, akakaa huko, na kula alikoenda akapata watu walioandamana naye, akaishi nao huko. Maandiko yananiambia wazi kwamba wakaichochea chuki, wakajichukulia kila kitu, wakatawala wao wenyewe, wakamiliki wao wenyewe, wakamsahau Yefta. Lakini siku moja likatokea tatizo katika Israeli. Lilipotokea tatizo, taifa moja likainuka kushindana na Israeli. Na hili taifa lilipoinuka kushindana na Israeli, Biblia inasema hawa wana wa Gileadi walijaribu kupambana sana na ili taifa, wakashindwa. Na waliposhindwa, wazee wa mji wakakaa wakasema, hivi vita mnashindwa kwa sababu kuna mtu alitakiwa pigane, si vita vyenu ninyi. Na huyu mtu ni nani? Huyu mtu anaitwa Yefta, nanyi mlimchukia mkamfukuza katika nchi yenu, na ndio maana haya yote yamewapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimkataa kabisa na wakaionyesha chuki ya waziwazi, sio chuki ya kujificha. Wakamtangazia. Yawezekana siku ile ingekuwa kuna gazeti kama siku ya leo, wangeandika hata kwenye gazeti, wangempeleka kwenye vyombo vya habari, lakini hiyo haikuzuia, japokuwa walimkataa wakamchukia, haikuzuia huyu mtumishi wa Mungu Yefta yeye ushujaa wake uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama walimkataa, hata kama walimfukuza, wakamwambia wewe huna na urithi katika nyumba ya baba yetu, wewe ondoka kwetu, maana wewe mama yako ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimfukuza, akaenda kukaa kule Tobu. Alipoenda kukaa kule Tobu, Biblia inasema akaishi miaka kule, akaoa kule, akazaa huko, akamzaa mtoto mmoja wa kike wa pekee. Sasa siku moja vita vinaingia Israeli. Waisraeli wanapigana vita, hawawezi kupigana hivyo vita. Maandiko yanasema wakarudi kwa wazee, na wazee wakakaa. Wale vijana wa ndugu zake Yefta, Biblia inasema kwamba wakakaa kikao, na kikao walichokaa wakasema, Yefta tumemkosea na sisi tumemchukia, na chuki yetu tumemwonyesha waziwazi kiasi kwamba tumemfukuza katika mji wa baba yetu na katika hili taifa letu. Kwa hiyo huyu Yefta tutamwendeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshamkataa, wameshamchukia. Ni kwa nini wanamchukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini wanamchukia? Kuna jambo lisababisha wamchukie. Kwa sababu yeye alikuwa ni nyota. Na kwa kuwa yeye alikuwa ni nyota, kilikuwa ni chanzo cha chuki. Maana Biblia inasema alikuwa ni shujaa. Ina maana kwamba aliwahi kupigana vita na akashinda vita, kwa sababu juu yake pana nyota, na nyota yake ina kibali cha kushinda vita. Nyota yake ni ya kutawala. Wakaona kwamba huyu atatutawala, wakatengeneza njia ya chuki na kumtangazia uadui wa chuki ya hadharani. Na walipotangaza hiyo chuki, maandiko yanasema na yeye hakuwa mbishi, aliondoka katika mji wao na akajitenga nao, akaishi huko Tobu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi sitaki niongelee mambo mengi, nimetaka tu twende kwenye kiini chake cha kukataliwa. Kiini chake cha kukataliwa. Wakamchukia, wakamkataa. Unajua kuna kumchukia mtu na kuna kumkataa mtu. Unaweza ukamchukia mtu lakini hujamkataa bado. Hasa walimchukia alafu wakamkataa, wakamkana. Wakasema huyu sio muasili wetu. Yaani uasili wake wakaukataa na wakasema huyu si ndugu yetu kwa sababu mama yake alikuwa kahaba, maana yake mwanamke mwingine, na wakamkana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Nataka nikusaidie jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Kwa nini wamemkataa? Kwa nini wamemchukia? Walipata faida gani ya kumkataa na kumchukia? Na walipata hasara gani ya kumchukia na kumkataa? Nimekupa kiini kidogo kwa nini Yefta aliweza kukataliwa na wakamchukia ndugu zake. Rudia tena hilo andiko waelewe vizuri. Yawezekana nikiongea mimi hawataelewa. Hayo maandiko yataongea yenyewe.
Moja.
Anzia huo mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza nasema, basi huyo Yefta Mgileadi
Huyo Yefta Mgileadi
alikuwa mtu shujaa sana,
alikuwa yeye ni mtu shujaa sana,
naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
lakini alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Amen. Ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana tatizo la kumkataa sio kwamba alikuwa mwanamke kahaba. Hapana, hilo sio tatizo la kumkataa. Tuko sawa sawa? Lakini ingia kwenye somo letu. Biblia inasema huyu Yefta alikuwa mtu shujaa sana wa Gileadi. Hello? Alikuwa ni nini? Ni shujaa. Kwa hiyo ushujaa wake, ijapokuwa yeye hakuwapiga vita na wala yeye hakuwasumbua wala hakugombea mali za baba yao na mama zao wala milima, mashamba na visima na ng'ombe, lakini yeye alikuwa na nyota, na nyota yake ndiyo iliyosababisha yeye kuchukiwa na kukataliwa, aondolewe katika mji, kwa maana nyota yake ilikuwa ni nyota ya kutawala, ilikuwa ni nyota ya kushinda vita. Ndani yao wakasema, huyu atatushinda, huyu lazima tumchukie na tumkatae. Biblia inasema wakatimiza uwajibu wao wa kumchukia na kumkataa. Na walipomkataa, maandiko yanasema kwa sababu anajiamini hakushindana nao. Mtu mwenye nyota ya Mungu ya ukweli huwa hashindani na watu, hashindani na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye umeitwa na Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, na akaweka nyota ya mafanikio ya kuwasababisha wengine wafanikiwe, mtu huyu huwa hashindani na watu, huwa anakubaliana na wale wanaompiga vita. Kwa hiyo kama unatambua kwamba wewe ndani yako kuna neno la Mungu ambalo linasababisha ung'ae, ukiona watu wanakupiga vita usishindane nao, maana wewe ni nyota. Maandiko yanasema jamaa katupwa mbali, akaachwa, Kakataliwa, kachukiliwa, lakini Biblia inasema siku moja vikatokea vita. Vilipotokea vita, wazee wa mji wakakaa kikao, wakasema, jamani, sisi ni wazee wa mji na huyu Yefta Mgileadi, huyu ndiye pekee anao uwezo wa kupigana vita na kushinda hivi vita. Hakuna mtu mwingine awezaye kushinda vita hivi ila huyu Yefta. Hebu nikwambie, hata kama ndugu zako wamekukataa wakakuchukia na kukuchukia, maana walikuchukia alafu wakakukataa, mimi nakutangazia hivi, walikuchukia na kukukataa kwa sababu ndani yako pana nyota ya kuleta ushindi. Ndani yako kuna neno litakaloleta uzima juu yao. Ndani yako kuna mafanikio yatakayosababisha wafanikiwe. Kwa hiyo shetani aliwapa maono kwamba wakuchukie, wakutenge, kwa sababu wewe ndiyo nyota yao ya kuwapa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mifano dhahiri inayosema kuhusu kukataliwa na kuchukiliwa. Maandiko yanasema Yusufu naye akaota ndoto, na alipoota ndoto ndugu zake wakamchukia, na walipomchukia na wakamwekea vikwazo kiwango cha kufa, wakasema tufanyeje? Tumuondoe. Wakamkataa, wakamuuza kwa Wamidiani, Wamidiani wakamuuza kwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuza kwa nani? Kwa Potifa. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu. Yusufu akasema, mimi hunijui vizuri, mimi nina nadhiri ya Bwana, mimi ni mfalme, nitamiliki. Ahadi za Mungu hazijatimia, bado sijafika kwenye destiny yangu, siwezi kuingia kwenye dhambi yoyote wala uovu wowote, kwa sababu mimi nimechukiliwa, nimekataliwa. We mwanamke, usinipunguzie mwendo. Biblia inasema Yusufu alikimbia mpaka akamwachia mke wa Potifa vazi lake, akamwachia na kanzu yake, na ile kanzu ilikuwa ni ushahidi. Potifa naye aliporudi akapewa taarifa ya kubaka. Biblia inasema akamchukia zaidi na kumtupa jela. Hebu nikwambie, chuki zao zitakusababisha wewe uibukie ikulu. Chuki zao zinakusogeza karibu na majibu yako. Chuki zao zinakusogeza karibu na uponyaji wako. Chuki zao zinakusogeza karibu na kile ulichokihitaji kwenye maisha yako. Kuna wengine hapa msingeweza kukataliwa na ndugu zenu, Hossana msingeijua. Kuna wengine msingeweza kutandikwa na wachawi mkataliwe na ndugu zenu, mizimu iwatandike kisawasawa mfilisike, msingeweza kufika hapa Hossana. Lakini hayo yote yanaitafuta destiny yako, maana wewe si yule wa kufa katika dhambi wala yule wa kufa katika uovu. Kwa nini Mungu mpaka sasa anakushikilia? Kwa sababu wewe ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Sema mimi na nyota ya ushujaa, nitapiga vita kuwakomboa ndugu zangu. Jioni ya leo tutaona kama wewe ni shujaa. Haleluya, haleluya. Nilikuambia sitaki kuongea kwa nguvu. Naongea kama spendi hivi, lakini naleta ujumbe kamili full, ufike kwako, full package ufike kwako kwa muda mchache tu. Yusufu anakataliwa. Nini kilitokea? Walimkataa na kumchukia kwa sababu yeye ni nyota, ana nyota ya kutawala nyota zote. Lakini mwisho wake kilitokea nini? Walimkuta Misri na wamekwisha kumuuza na kumkataa, wanajua kwamba alishaga kufa, lakini akawa mtawala wake. Ile chuki waliomchukia na kumkataa Ikamsogeza mpaka ikamfikisha ikulu. Na alipofika ikulu, kwa sababu yeye alijitambua, mtu mwenye nyota, mtu aliyekataliwa huwa halipi kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hakulipa kisasi, aligundua na kutambua ni kwa nini alikataliwa alipokuwa ameketi kwenye kile kiti cha kuwa waziri mkuu wa Misri. Akaona kwamba hii ndio sehemu sahihi Mungu alipenda nikae. Kwa chuki ya ndugu zangu imeleta faida kwa ajili yao. Chuki ya ndugu zako imeleta faida ya wokovu katika maisha yako. Chuki ya ndugu zako imeleta kumjua Mungu. Chuki ya ndugu zako imeleta kulijua neno katika maisha yako. Chuki ya mume wako imekufanya kumjua Yesu Kristo na kazi zake na uweza wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua ni vigumu sana kunielewa nachokiongea, lakini Roho Mtakatifu akihusika ni rahisi sana kuelewa hiki nachokiongea. Unajua Roho Mtakatifu akihusika kwa kila jambo atatupatia kuangaziwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukishaangaziwa na neno la Mungu, kila mmoja atatembea ana ufunuo hakika juu ya maisha yake. Ukiangaziwa kwa nini mimi nakataliwa kwenye nyumba ya baba yangu, ukiangaziwa kwa nini ndugu zangu wananichukia, kwa nini jamii inanikataa, wewe anza kujitafuta katika kusudi la Mungu. Usijitafute kwa hali ya ubinadamu, jitafute kwa hali ya kiroho na hali ya uungu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo chuki wanazokuchukia, hayo mapigo wanayokupiga, hizo vita wanazokupiga, hebu nikwambie kwamba zinakusogeza katika majibu yako na majibu yao. Sasa unapoenda kuyapokea majibu yako, destiny yako, usiwasahau hata kama walikuchukia. Kumbuka kwamba ndio wamesababisha uweze kuomba na kujitambua na kufikia pale mahali umefikia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo magonjwa ulionayo usiseme kwa nini, kwa nini. Hayo magonjwa nayo yamekuwa sababu ya kumjua Mungu kisawasawa. Haleluya. Ni kwa nini vyote vikupate? Na ni kwa nini umekimbia kiasi hicho? Unajikuta huko hapa kwa sababu Mungu anataka akufunulie siri ya mafanikio yako na destiny yako, akuoneshe wewe ni nani, unatakiwa kuwa nani, utafanya nini. Yefta anakataliwa kwa sababu yeye ni shujaa. Tatizo si kwamba yeye ni mtoto wa mwanamke kahaba. Tatizo ni kwa sababu yeye ni shujaa. Nyota yake ni kubwa kuliko za ndugu zake. Nyota yake ni ya kupigana vita na kushinda vita. Nyota yake ni ya kutawala na kumiliki. Nyota yake ni ya kuwa muamuzi. Nyota yake ni ya kusimama juu ya watu wengi. Nyota yake ni ya kuleta amani katika mji. Na wewe nyota yako kwa sababu ni ya kuleta amani, nyota yako kwa sababu ni ya utajiri, nyota yako kwa sababu ni ya kumtumikia Bwana, nyota yako kwa sababu ni ya upendo, kuwapenda watu na kuwafikisha katika ufalme wa mbingu, ndiyo maana unakataliwa. Na ukiona maofisini wanakupiga vita sana, jua una nyota ya kuwa bosi. Kwa lazima wakukataa ili usije kuwamiliki kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yefta, wazee walipomwendea, Biblia inasema walifanya na kiapo, wakasema, Yefta, kama wewe utakuja kwetu ukapigana vita ukashinda, wewe utatutawala sisi, utatumiliki sisi. Sasa wanamkataa, wanamchukia, wanamfukuza, wanamuondoa, lakini nini kinatokea katika maisha ya Yefta? Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea katika maisha ya Yefta? Hawakwenda kumuita, Walimchukia, wakamkataa kwa dharau kubwa na kwa kejeli kubwa, tuseme kwa matusi makubwa, kiasi cha kumwambia kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Ina maana wakamchukia, wakamkataa tena kwa kejeli kubwa na matusi juu. Kwa matokeo yake aliondoka katika mji wa Gileadi kwa dharau kubwa na kwa aibu kubwa, kiasi kwamba akaenda katika mji mwingine. Na alipofika kule, Mungu hakumwacha kwa sababu ndani yake kuna nyota ya kuwatetea ndugu zake na Israeli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, umepitia jaribu kubwa kiasi kwamba umekataliwa, wamekuchukia, umeenda mbali na familia yako. Kuna wengine hapa hata familia yako hamsemezani. Lakini hebu nikwambie, kwenye hii madhabahu ulipofikia, kwenye nchi hii uliyokanyaga, kwenye huu mji uliokanyaga, hapa ni makimbilio yanayoinua nyota za watu zikaonekana. Ina maana wewe hutatafutwa kama mnyonge, wewe utatafutwa kama mshindi, kwa sababu muda wako wa kumiliki na kutawala umekwisha kuwadia. Kwa hiyo kutafutwa kwako hutatafutwa kwa aibu, bali watawainua wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema wakawatuma wazee wa mji, na walipowatuma wazee wa mji wakamwendea kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi kwamba kule mbinguni kuna wazee 24 wamekizunguka kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hawa wazee wa mji wanawakilisha heshima ya mbinguni na heshima ya mji. Baadaye wakamfuata Yefta kwa heshima na wakaenda kuongea naye kwa heshima. Maandiko yanasema wakaanguka mbele zake, wakafanya naye agano ya kwamba kama utaweza kuja ukapigana vita na ukashinda, basi wewe utatawala juu yetu. Yefta akawaambia, basi nendeni na mimi naenda kwenye magoti kusali na kuomba, nikishapata majibu basi nitarudi, nitakuja kwenu. Ndipo Yefta akamlingana Mungu na Mungu akamwongoza kwenda kupigana vita, akamwongoza njia, na Yefta akaitoa nadhiri yake mbele za Bwana. Maandiko yanasema kwamba Yefta ni mtu pekee aliyetimiza nadhiri yake kwa uchungu mkubwa, kwa sababu najua nadhiri huwa inauma wakati mwingine. Yefta akajipanga akaenda akapigana vita, kwa sababu yeye nyota yake ni ya kushinda vita, yeye anaitwa shujaa. Na alipofika pale katika mji wa baba yake, alipigana vita na kuikomboa mipaka yote ya Israeli iliyokuwa imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote walivyoviteka nyara vya mji wa Israeli na nyumba ya baba yake akavirejesha kwa kishindo kikubwa. Hebu nikwambie hivi, walivyoviteka vya nyumba ya baba yako, walivyoviteka juu ya maisha yako, walivyovichukua katika maisha yako, katika nyumba ya ndugu zako, kwenye ukoo wako, kwa sababu walikukataa, na wewe ni shujaa wa Mungu. Kukukataa huko kunadhihirisha wewe ni nani. Hebu nitangaze hivi kwamba unaenda kuvirejesha kwa kishindo kikubwa. Wewe hutarudi kule kwa unyonge, bali wewe utarudi kule kwa heshima kuu. Kwa heshima kuu. Sema heshima kuu. Bado hujanielewa. Yawezekana hayo majaribu unayopitia, kipindi kigumu unachokipitia, kinakufanya uwe na maswali mingi. Je, mimi Mungu ananijua? Je, mimi niko namba ngapi? Hebu nikwambie, Mungu ameruhusu hayo kwa sababu ana kusudi kwa ajili yako. Kiini cha somo, kwa nini wamekukataa na kukuchukia? Ni kwa sababu wewe ni shujaa. Sema, mimi ni shujaa, mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia watu ni wengi waliokataliwa. Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu alimpa nabii Isaya ufunuo kwa ajili ya Yesu Kristo, na wana wa Israeli wakasoma Torati inayomhusu Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo alipozaliwa kwao, alipokuja kwao, walitegemea kwamba huyu Yesu atakuja kama mtawala wa kimwili, lakini hawakuchungulia katika roho.
Na walipoona si mtawala wa kimwili, Biblia inasema wakamchukia. Lakini katika ufunuo na unabii, huyu Yesu hakuja kama mtawala wa kimwili, alikuwa ni mtawala wa kiroho ambaye anarejesha mwana Adamu na uhusiano wa Mungu na mwanadamu tena uliopotea. Biblia inasema hawa Waisraeli walimchukia tena wakamkataa. Lakini leo ndiye shujaa wetu. Kwa sababu gani? Alikuja shujaa wa kuleta amani, alikuwa ni shujaa wa kuleta upendo, alikuwa ni shujaa wa kuleta ile nguvu ya kumiliki na kutawala, alikuwa ni shujaa wa kuleta ile nguvu ya mwanadamu iliyopotea katika kutawala kwake. Ina maana tukiwa na Yesu Kristo, wewe na mimi ni watawala wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema mpaka dakika hii Israeli kuna Wayahudi wengine bado wanamsubiri Yesu, wanamsubiri Mesia atakayekuja kuwatoa katika utumwa. Lakini utumwa wa huyu mfalme Yesu Kristo haukuwa ufalme wa kimwili, ulikuwa ni ufalme wa kiroho. Maana ufalme wa kiroho katika kipindi cha utakatifu, Biblia inasema Adamu wa kwanza anaondoa kipindi cha utakatifu, na alipoondoa kipindi cha utakatifu kikapotea, mwana wa Adamu ambaye anaitwa Yesu Kristo Mesia, maana yake mkombozi, mfalme wa roho, atakuja mfalme wa Israeli. Na alipofika Israeli, maandiko yanasema ya kwamba walimkataa tena wakamchukia. Maandiko yanasemaje? Wakataka hata kumtupa kwenye mashimo. Wengine walimchukulia mawe wampige mawe. Walimkataa tena sana. Kila mmoja anajua taarifa hizo. Lakini leo hii ni mfalme wa dunia yote kwa wale waliomwamini Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mfalme anayetawala. Na ukisema kwa jina lake tu, kwa jina lake kuna ngome zinatikisika na kuanguka. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo sio kawaida. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo, sehemu palikuwa na mauti unakuja uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hawa wa Gileadi walikuwa katika shida kubwa, wanaona mauti. Hili taifa la Wamidiani linakuja kuwapiga kwa nguvu. Wakasema tumtafute Yefta tuliyemkataa. Biblia inasema Yefta alirudi kama mtawala wa kuleta ushindi wa Israeli. Alirudi kama mtawala wa kuleta ushindi wa nyumba ya baba yake, na hapakuonekana mauti wala njaa tena, kwa sababu Yefta alirudi kama mfalme wa kutawala. Na kilichosababisha wamkatae, Mungu akakiinua juu, walienda kumrejesha kwa heshima. Nilikuambia habari ya wazee. Wazee mbinguni kuna wazee 24. Wa makanisa mengine kule kwetu pazuri wanasemaga wana na viti vya wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahala pengine unakuta wazee wa kanisa ndio wanaongoza kanisa. Haleluya. Wanampangia na mchungaji. Unakuta mchungaji hana neno. Wazee wa kanisa ndio wana neno. Hey, hiyo biashara mimi siiwezi. So wakati mimi Mungu ananiita, Mungu aliniita na mzee wa kanisa. Mungu aliniita mimi na wewe Mungu amekuita wewe. Mungu awabariki Hossana, sababu hamna uzee wa kanisa. Nyinyi ni watumishi, viongozi wanaosimamia majukumu ya kimungu kwa ajili ya kueneza Injili. Haleluya. Siko huko. Ila sijamtaja mtu, nasema mzee wa kanisa. Si mbinguni nako kuna wazee 24. Sasa wakatuma wazee wa mji, maana yake ikaenda heshima. Tukirudi kwenye maandiko, Biblia inasema kwamba yeye Mungu ni mzee wa siku. Kwa sababu yeye ni mzee wa siku, hawangeweza kwenda vijana, ilitakiwa wainue wazee ambao wanawakilisha Mungu. Neno lenye hekima na maarifa linamrudisha Yefta katika mji apigane vita na kushinda. Ina maana mzee wa siku atakaposimama kwa ajili yako, amekamilisha siku ya ushindi wako. Wazee wa mji watakuja kukuita kwa heshima, wenye mvi wanaomwakilisha Mungu mwenye heshima Zote kuja kukurejesha katika ufalme wako. Hebu nitangaze hivi, pale unapopaona kwamba ni shida, Mungu analeta ushindi kwa ajili yako. Pale unapokuona kuwa wewe unakufa, Mungu analeta uzima juu yake, kwa maana anasema mimi ni mzee wa siku, na alikuwepo kabla ya vyote kuwepo, na aliumba ila mimi sikuumbwa. Maana yake yeye anaitwa mzee wa siku. Haleluya, haleluya. Na kama yeye ni mzee wa siku akisimama juu yako, sikiliza, watakapoliita jina lako wataliita kwa heshima. Biblia inasema katika Misri ikakosekana jibu. Yusufu alipolipata jibu, kwa sababu yeye ni nyota ya kutawala, alipopata jibu la mfalme Farao aliketishwa kwenye kiti. Yusufu naye walimkataa sana. Tunamwona mtu mwingine aliyeingia kwenye majaribu na ndugu zake wakamkataa na mke wake akamkataa, anaitwa Ayubu. Lakini Ayubu tunamuona nini kilitokea? Alikuwa tajiri double triple kuliko ule utajiri wa kwanza. Hebu nikwambie, hata kama umekataliwa kiasi gani, ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako ndio maana umekataliwa. Hivyo vita ulivyo navyo vipo si kwa bure. Wewe ukiona una vita vikubwa, anza kumuuliza, hivi Mungu, mimi ni nani katika ulimwengu huu? Maana wewe si wa kawaida, ndio maana unapigwa vita na kukataliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nikwambie kitu. Waliotutangulia wote ambao ni mashujaa wakuu, ambao tunasoma habari zao katika kitabu kitakatifu kinachoitwa Neno la Mungu, neno la Mungu ambalo lina pumzi, pumzi ya uhai kwa wote wenye mwili na wanaolisikia. Sasa hivi anatawala, na tukiamini hili neno na sisi tutatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwezo wa neno la Mungu, wewe na mimi, hebu nikutie moyo, hebu nikuzamishe katika kusudi, utatawala. Hebu soma ile 11 Waamuzi 7, anasema nini? Nataka tumalize tuombe. Tuko kwenye ujumbe wa andiko la leo, hatupo kwenye ujumbe wa vichwa.
Nitasoma Waamuzi
Waamuzi 11:7.
11 mstari wa 7 anasema, Yefta akawaambia wazee wa Gileadi,
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je,
je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza
ninyi hamukunichukia mimi na kunifukuza kwenu,
nitoke katika nyumba ya baba yangu?
nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Kwa nini mnanijilia hivi wakati mkiwa katika taabu?
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia majibu yake? Wasomee tena, hawajaelewa vizuri. Maana wengine hata Biblia hawana. Wasomee. Unajua mimi napenda kila mtu aelewe jamani. Sio tuondoke hapo ulizo. Mlisoma kitabu gani hujui? Ni Waamuzi 11:1, pia Waamuzi 11:7.
Waamuzi 11:7 inasema, Yefta akawaambia wazee wa Gileadi,
Ndio. Yefta akawaambia wale wazee wa Gileadi, je,
je, ninyi hamkunichukia mimi
ninyi hamkunichukia mimi
na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
na mkanifukuza niondoke katika nyumba ya baba yangu?
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Sasa kwa nini mnanijilia hivi wakati mkijua ninyi mna taabu kubwa na ziki kubwa?
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Walikufukuza kwa sababu waliona wanajiweza, wao ndio wana nguvu. Walikufukuza sababu waliona walivyo navyo wewe utaweza kuwanyang'anya kwa sababu una nyota ya kuwa shujaa. Lakini wakati wa taabu yao, hebu nikwambie, wanaenda kukukumbuka. Na wewe wakati utarudi kule hawatakumbuka chuki walizokuchukia, kwa sababu wewe nyota yako imeng'aa kama shujaa.
Utarudi kupeleka ushindi wao, hautarudi kama aliaye, hautarudi kule, hautakwenda kule kuwasaidia kama mtu aliyehuzunika, bali utaenda kama mtu aliyeheshimiwa. Jinsi walivyokudharau mara 10, Bwana atakuheshimisha mara 100 juu yao, na wewe utaenda kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikwazo walivyokuwekea na sheria na kanuni walizokuwekea, siku ya kuinuliwa kwako hizo sheria zitaangushwa na kuinuliwa kwako. Hizo vikwazo walivyokuwekea vitaangushwa na kuinuliwa kwako. Kanuni walizoziweka za kukufukuza zitaangushwa na kuinuliwa kwako, kwa sababu mzee wa siku ametuma wajumbe waje kusema na wewe, na wewe ukapeleke ushindi. Wewe kaa mkao wa kupeleka ushindi katika nyumba ya baba yako. Kaa ushindi wa kupeleka kaa kuwa mwenye nguvu atakayepeleka ushindi katika nyumba ya ndugu zako. Kaa kama mtu ambaye ni mshindi Mungu aliyemteua atakayepeleka habari njema katika nyumba ya wale waliokukataa. Hebu nitangaze kwamba waliokukataa, waliokufukuza, waliokuchukia, unapeleka habari ya ushindi kwao, unapeleka habari njema kwao, unapeleka kuinuliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni mangapi wamekuchukia na kukusema, wewe usiajali. Bwana anashuka kutenda kwako, na ninakuona wewe unaibuka kuwa mshindi, na wewe unaipeleka habari njema kwao, unapeleka habari ya kushinda kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie, hawatakutafuta sababu wameshiba, watakutafuta kwa sababu wana shida, wana taabu, wana mateso. Hasa wewe unaenda kupeleka ushindi wao ambao wameupoteza. Ina maana wewe kuondoka kwako una ushindi wao. Hebu nikwambie, wewe kuwepo kwako hapa unautengeneza ushindi utakaorudi nao kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo ulionayo yamekufanya uje kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo akujaze nguvu, akupe ufunuo wa kushinda vita hivi. Maana wewe ukienda utaenda kama shindwa, utaenda kama mtawala juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.